Mtazamaji wa Manollo Media, ni uzinduzi wa upandaji miti ambao umefanyika wilayani Tandahimba mkoani Mtwara, likiwa limeongozwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa kila halmashauri ipande miti isiyopungua takriban milioni 1,500,000. Zoezi hilo limefanyika tarehe 25 mwezi wa kwanza 2024. Mkuu wa mkoa ametembelea katika mashamba mbalimbali wilayani Tandahimba na kuweza kuongea na wananchi wa maeneo hayo juu ya umuhimu wa utunzaji wa misitu. Mimi naitwa Haruni William wa Manollo Media, nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Kata hizi tatu mlioko hapa na wa kutoka nje ya kata hizi, nina ombi moja kwenu. Tunapanda miti, tumesisitizwa tuitunze, tusichome moto misitu.
Kulingana na takwimu tulizozipata za mkoa za mwaka 2023, jumla ya miti milioni 4,744,545 ilipandwa, na kwa maana hiyo mnastahili pongezi na hongera kubwa. Mkoa wetu wa Mtwara kama ilivyo mikoa mingine inakabiliwa na uharibifu wa mazingira, hususan ukataji wa miti usiofuata utaratibu, lakini uchomaji wa moto misitu kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama alisema, tukiwa tunapita kuelekea kwenye maeneo mbalimbali tuliwahi kushuhudia tukio la namna hii. Lakini vile vile kuna shughuli za ukataji kuni, mkaa na mbao katika maeneo ya hifadhi na kuviacha au kuyaacha maeneo hayo kuwa vichaka na baadhi ya vyanzo vyetu vya maji kukauka. Katika kukabiliana na hali hiyo, nahitaji kutoka kwa waheshimiwa wakurugenzi, watendaji wa halmashauri za wilaya, manispaa na miji kutekeleza maelekezo ya serikali. Tuendelee kuhamasisha uhifadhi wa mazingira kwa kuendelea kupanda miti ili kutekeleza lengo la kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5 kwa kila mwaka.
Tunaendelea kuwapa elimu kwenye mikutano ya hadhara, lakini pia kama TFS tunawapelekea miche kwa ajili ya kupanda hiyo miti. Hapa tumepata miti mchanganyiko kwa upande, kwa sababu hili ni eneo la hifadhi. Kuna miti ya asili, lakini pia kuna miti ya kuja ambayo tumepanda kwenye ukingo wa msitu, ambayo itaonekana kwamba mtu akifika anaikuta miti kwenye ukingo kabisa, lakini akiingia kwa ndani anakuta ni miti ya asili.
Kwa jina naitwa Musa Madiwa Mtungwe, ni mkazi wa kijiji cha Ulodaleo. Naipongeza sana serikali kwa maamuzi yaliyotokea, kwa sababu eneo letu lilikuwa linaharibiwa sana hadi kufikia hatua hii. Tunajua kabisa msitu wetu utakuwa na hifadhi sana, na tuko tayari kuendelea kuulinda kwa sababu ni mali yetu na ni faida yetu na ni rasilimali yetu kama ni wanakijiji na wakazi wa eneo hili.
Utunzaji wa miti kwanza kuna faida. Mojawapo ni vyanzo vya maji, mbili ni kutunza mazingira. Mimi wananchi nawaambia tu tusikatekate miti ovyo, pia tutunze miti yetu kwa sababu inaweza kutusaidia mambo mbalimbali.
Kutoka katika wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, naitwa Haruni William wa Manollo Media. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata habari zetu.